Chief ni mtu anajua kila kitu. Kuna chief ajui kitu? Si chief anajua kila kitu? Si ni ukweli? Si chief anajuanga hata kusema ukweli? Si chief anajua nani alilala wapi, kaamka saa ngapi? Unaongeza chief anasema, "Ah, huyo." Unajua chief si ati anajua tu kwa sababu yeye ni omnipresent. Chief ako na network, kuna ka village elder, kama mama mtaa hapo, anamwambia nimekutana na nani saa 9, ametoka kwa nyumba ya nani anaenda kwa ile, ati anaenda nyumbani. So chiefs ni watu, no, ukweli ama sio kweli? Si nyinyi ndio mna sign mambo ya IDs? Mnasainia watu mambo ya IDs. Ukiuliza chief, hii mtoto ni ya nani? Eh? Eh? Anakuambia huyu ni mtoto wa Omwami nani, lakini nani anafikirianga ni yake. So wacha tusainie huyu mwenye ako na yeye, si ndio? So kama chief ni mtu anajua mambo yote, hakuna haja uende baraza kama chief ama mkutano ya hadhara na uende huko ukiulizwa swali useme sijui. Watu wata lose confidence. Hmm? Unaenda baraza ati chief anasema sijui SHA. Anaulizwa SHA, hii SHA inasaidia aje? Anasema hata mimi nasikia tu ninatoka huko. Kwanza leadership kando. Unasikia watu wanasema, na tutapata wapi chief mwenye alielewa hii mambo ya SHA ndio atueleze? So you must add value all the time. New government policies zikikuja, unaenda haraka, unapitia, unasikia, nasikia kwa YouTube waziri akiongea, rais akisema, ile pamphlets inatumwa, unasoma. Add knowledge. Always work towards having more knowledge. Eh? Na ukiona umekuwa cornered kabisa, hujui kitu, ukiulizwa swali unasema, tulikuwa tuna discuss hiyo kitu na county commissioner, there is something alikuwa na confirm, but by next week tutakuwa tume, kwa sababu umekuwa cornered kwa mahali, alafu haraka unaenda kugoogle na usikize vile inaendelea. Eh? Ukweli ama sio kweli? Kwa subject yenye hujui na unajua itatokea kwa baraza, tembea na kijana moja ama expert moja ya locality, namwambia, si wewe umekuwa ukitaka kuongea kwa hii location, niko na maneno kidogo nataka uende useme. Wewe unalete, ukifika baraza unaambia wananchi, niko na maneno mingi na nyinyi leo, lakini kabla sijaongea, kuna kijana hapa ako na maneno kichache, lakini wewe unajua huyu ataongea for 30, 40 minutes. Naambia basi, wacha akuje aongee. Wewe ushike kalamu, kitabu, akiongea wewe unaandika ile yenye anasema. Ukisimama una revise tu moja, unasema for example, una emphasize moja na unasema, but niko na maneno mengi nitaweza kuja kusema kwa baraza inayokuja. Yeah? Hiyo ni tofauti ya mtu ya ngao na mtu tu hivi hivi mwenye akiuliza swali anasema sijui. So you must always be creative, get knowledge, understand your subject, look for ways of appreciating the work you do. You cannot lead if you cannot read. You cannot lead. In fact, the most consequential leadership is not the holding the office. It is the one who knows.